Salam Tanzania, salam Afrika, salam kupitia hapa Dream Online TV. Karibu sana. Ipo taarifa nyingine ya kimichezo ambayo tayari tumeweza kuifumbata kunako kona ya kimichezo, lakini kubwa zaidi ukitazama kuhusiana na yale ambayo yamechukua nafasi hapa nyumbani, nazungumzia kitaifa, ambako pia tunahamia kunako viunga vya Simba Sports Club ama wekundu wa Msimbazi Simba, ambako tayari taarifa hii inakwambia kwamba hayawi hayawi sasa imekuwa, ambako imepita miaka mingi tangu mashabiki wa wekundu wa Msimbazi Simba wakisubiri klabu hiyo kuwa na uwanja wake. Kwa sasa kiu yao itafikia tamati, na sasa tuseme yamekuwa baada ya kwa muda mrefu sana tangu kuanzishwa kwa klabu hiyo miaka kadhaa iliyopita, lakini sasa tukishuhudia uwanja wa Bunju Complex ukielekea kukamilika, ikiwa ni baada ya timu hiyo kukabidhiwa mikononi mwa mwekezaji, namzungumzia Mohamed Dewji. Karibu sana, hakikisha una subscribe, baada ya hapo bonyeza alama ya kengele kuwa sehemu salama ya wale wanaopokea taarifa zetu hizi mbalimbali kutoka Tanzania na nje ya Tanzania. Uwanja wa Simba wa Bunju umefikia hatua nzuri, zimetandikwa nyasi bandia upande mmoja, jambo ambalo linawavuta baadhi ya mashabiki kufika na kuanza kushangaa kile ambacho kinaendelea kuchukua nafasi ambacho kinaendelea katika uwanja huu, huku baadhi wakishangilia kutokana na hicho ambacho kimechukua nafasi. Lakini Dream Online TV lilifika Bunju na kuangalia maendeleo ya uwanja huo na washuhudia baadhi ya mashabiki wakijipigia picha na kumbukumbu kutokana na timu hiyo kumiliki uwanja, huku baadhi wakisema ni muda wa kuonana na wachezaji au ana kwa ana kila wakati. Lakini Dream liliweza kuangalia ama tuliweza kuangalia namna ambavyo shughuli nyingine zilivyochukua taswira kubwa baada ya uwanja huo kujengwa pale Bunju ukiitwa Bunju Complex. Lakini kwingineko, presha uwanja wa Simba tangu ianze imewafanya baadhi ya mashabiki kuwa na kimuhemuhe, ambako walikitaka kuona namna ahadi ya uwanja waliomiliki kuweza kuwa. Lakini pia Dream Online TV ilipofika katika uwanja huo iliokuta mashabiki wakiwa wengi wakifuatilia kila hatua iliyokuwa ikifanyiwa kazi katika uwanja huo. Ikumbukwe ahadi ya kiongozi huyo mwekezaji, namzungumzia Mohamed Dewji, kwa klabu hiyo tangu ambako waliweza kuweka hisa asilimia 49 katika klabu hiyo, ilikuwa ni pamoja na kuhakikisha kwamba anatengeneza uwanja ama kujenga uwanja kwa mara ya kwanza katika historia ya Simba. Lakini pia moja kati ya vitu vikubwa ambavyo vinafuata baada ya hapo ni kuwa na akademi ya Simba, ikiwa ni pamoja na kukuza vipaji na mengine mbalimbali. Lakini wengine walikuja na magari yao na kushuka kwenda kupiga picha selfie, huku wengine wakiwa wanapiga picha ndani ya nyasi bandia. Sura zao zilikuwa zinaonekana kujawa na furaha bashasha kufuatia timu hiyo kupiga hatua hiyo. Mmoja ya mashabiki waliokuwepo uwanjani hapo ni Salvatore Michael, aliomba viongozi wa Simba kuweka taa kwenye uwanja huo ili wawe wanalala uwanjani hapo, huku akifurahia hatua iliyofikia. Tulisubiri kwa muda mrefu kuona hatua hii ya uwanja kubandikwa nyasi bandia, tunashuhudia kwa macho sasa. Imekuwa tunawaomba viongozi waweke taa ili tuwe tunalala hapa, alisema shabiki huyo. Lakini pia mama ntilie pamoja na bodaboda nao wamepata ujira baada ya uwanja huu. Kabla ya ujio wa maendeleo ya uwanja huo hakukuwa na sehemu yoyote ambayo ungeweza kupata chakula, lakini sasa sehemu ya kuingia ndani ya uwanja huo unaweza kupata huduma hiyo, pia ile ya vinywaji, sababu kuna duka la bidhaa hizo. Duka hilo ni msaada mkubwa kwa mafundi wanaotengeneza uwanja huo, na pia mashabiki wa Simba wanafika hapo kuangalia maendeleo ya uwanja huo. Katika hatua nyingine, madereva bodaboda wanaendelea kujipigia pesa kutokana na kwamba hakuna daladala zinazofika katika maeneo hayo kutokana na barabara mpaka uwanja wa bodaboda kutoza shilingi 3,000, 2,000 hadi 1,000 kutokana na uelekeo unaotokea ili kufika uwanjani hapo. Lakini yote kwa yote, haya ni maendeleo yanayokuja pindi tu ambako uwanja huo umekamilika. Lakini kabla ya ujio wa uwanja huo, yote haya yalikuwa bado hayajaonekana. Katika hatua nyingine, madereva bodaboda nao wanaendelea kupiga pesa kama nilivyokuambia. Bodaboda wataendelea kunufaika hadi baada ya uwanja huo utakapokamilika, kwa sababu bado mashabiki watakuwa wanaenda kwenye mechi na mazoezi kwa wingi zaidi ya hivi sasa. Utandawazi unakuja kwa kasi kuhakikisha unaondoa utegemezi wa binadamu pekee kufanya kazi katika eneo husika, lakini pia likitaka kuondoa umasikini kwa baadhi ya watu. Hilo limetokea katika uwanja wa Bunju wa nyasi asilia, kwani licha ya kuwa na vitendea kazi Bado watu wamepata ajira, vibarua wanaofanya waishi mjini. Lakini pia Dream Online TV ilishuhudia mwanamama wakiwa wanakata vichuguu ambavyo vimeotea katika nyasi. Wamama hao walikuwa hawaongei na mtu yoyote zaidi ya akili zao kuwa bize na ufanyaji wao wa kazi, ikiwa ni ujira waliopewa tu katika kuhakikisha kwamba wanasawazisha uwanja huo na kuendelea kuwa katika hali ya maana. Uwanja huu ukikamilika, bila shaka Simba wataachana na masuala ya kufanya mazoezi katika viwanja vya Gymkhana pamoja na Boko Veterans. Jambo hilo linawafanya mashabiki kuomba ama uwanja huo kukamilika haraka ili kuweza kuangalia nyota wa kikosi chao kama Meddie Kagere na wengine kibao moja kwa moja ama ana kwa ana kila wanapotokea kwenye mazoezi, kwani uwanja huu ukikamilika utawafanya mashabiki wasiwe na purukushani za kutoka Bunju Complex na kwenda Boko au Gymkhana kwenda kuangalia mazoezi, kwani watakuwa wamesogezewa nyumbani. Lakini pia mchezaji wa zamani wa Simba Emmanuel Gabriel ambaye Mohamed Dewji aliandika rekodi ambayo itakumbukwa na vizazi nenda rudi, alisema laiti kama angekuwa anacheza na anaamini angefanya mambo makubwa, akiwataka wachezaji kujitambua na kujiona wamefika level ya kimataifa. Uwanja wa Bunju uwe ni machinjio ule wa taifa uwe wa ugenini. Ni wakati wachezaji wa Simba na mashabiki kujidai kwa pamoja kufanya makubwa, kwani moja kati ya vitu ambavyo ni vikubwa zaidi kwenye hili ni pamoja na historia inayoandikwa kwa mara ya kwanza toka mwaka 1936 ambako klabu ya Wekundu wa Msimbazi ilianzishwa ikiitwa majina tofauti tofauti ikiwemo Sunderland na nyingine mbalimbali, lakini licha ya hiyo sasa ikiitwa Simba, tena si Simba tu, Simba Sports Limited, ikiwa ni kampuni sasa inayotoa huduma kibao, lakini pia wakijipanga kuweza kuanzisha academy ambayo hii itakuwa ni hususan na mahususi sana katika kuhakikisha kwamba vijana wetu pia ambao wanachipukia kwenye soka hili la sasa wanaweza kuwa sehemu ya msaada mkubwa wao kuweza kutoka kisoka, lakini pia Simba ikatengeneza vijana ambao itakapofikia wakati wa kuwapandisha kunako Ligi Kuu Tanzania Bara wakaweza kupata nafasi hiyo, kama ambavyo baadhi ya wachezaji ambao wako Simba B wamepata nafasi hiyo. Sasa kutakuwa na shule ya makuzi ya wachezaji kuweza kuunda namna gani kutengeneza pia uwezo mkubwa baadhi ya wachezaji lakini pia kama ilivyo Manchester United, Arsenal na baadhi ya timu mbalimbali ambazo zina kabini zao huko nchini Uingereza. Lakini kocha wa zamani wa Stand United Athuman Bilali Bilo alisema wanachokifanya Simba kinaashiria soka la Tanzania kukua na kila timu ikiwa na uwanja wake ushindani utapatikana. Bilali Bilo amekuwa sehemu ya wachambuzi wa soka licha ya kuwa kocha wa zamani wa Stand United ambako pia kwa sasa bado wakiwa hana timu, lakini pia amekuwa sehemu ya namna hili linavyoendelea mara kwa mara mchakato na mengine mbalimbali, lakini pia baadhi ya wachambuzi wengine mbalimbali wa soka wakielezea kuhusiana na namna uwanja huu unavyokwenda kwa kasi hatua hadi hatua, lakini nyasi asilia zikiwa tayari zimekamilika, nyasi bandia zikibaki nusu kidogo kuweza kukamilika, lakini pia baadhi ya majengo ikiwemo hostel za wachezaji zikielekea ukingoni kuweza kukamilika. Dream Online TV tumekuwa tukikuletea ripoti hatua kwa hatua kuhusiana na kile ambacho kinachukua nafasi pale Bunju Complex, Simba wenyewe wakiwa wanaendelea kufurahia hatua ambazo zimeendelea kuchukuliwa, ikiwa ni pamoja na kwa kiasi gani yote haya yameendelea kuwa sehemu muhimu na kubwa zaidi kwa upande wa wekundu wa Msimbazi Simba, ikiwa ni kwa kiasi gani ambavyo wameweza kupiga hatua hii ambayo kwa hakika ni hatua kubwa kuliko, kwa maana kwamba Simba tangu kuanzishwa kwake mwaka 1936 kama alivyokujuza haikuwahi kuwa na kiwanja chake kiwe cha mazoezi ama cha mchezo wa kawaida, lakini yote kwa yote kwa sasa baada ya miaka karibia 80 na ngapi hapo kadhaa wameweza kufanikiwa kuwa na uwanja wao rasmi baada ya kuwa na mwekezaji. Soka ni uwekezaji, ama hakika hili linadhihirishwa na Mohamed Dewji katika miaka hivi karibuni baada ya kuweza kuchukua kwa asilimia 49 uwekezaji ndani ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba, na sasa wachezaji zile adha za kutokulipwa nazo zimeondoka, lakini pia tukishuhudia kwa kiasi kikubwa wekundu wa Msimbazi Simba wakijinasua kwenye hili na kuweza kuwa miongoni mwa klabu zinazojivunia uwekezaji wa Mohamed Dewji kwa kipindi hichi, ikiwa ni maendeleo ya uwanja, lakini pia wachezaji kuweza kulipwa kwa uhakika na mengine mbalimbali. Sasa amesalia Young Africans ambao hawa ni wakongwe wenzao wakiwa wameanzishwa mwaka 1936, wenyewe bado wakiamini kwenye uwekezaji wa wanachama, wakidai kwamba wawekezaji ni wananchi, timu ni wananchi, na kila kitu kiko chini ya wananchi. Tusubiri kuona maendeleo ambayo Simba wamepata itakuwa ni chachu kwa kiasi gani kwa timu zingine mbalimbali kama Young Africans na timu zingine mbalimbali. Azam tayari wana kiwanja chao cha Chamazi pale na wana hakika wa mazoezi wanayofanya michezo yao nyumbani na mengine mbali mbali. Mimi naitwa Kevin Novati, ungana nami wakati mwingine tena katika majaliwa taarifa hizi mbalimbali ambazo bila kujiri Tanzania na nje ya Tanzania. Kubwa zaidi tukileta uchambuzi wa kina, maelezo pamoja na taarifa kwa undani kuhusiana na haya ambayo yanaendelea kuchukua nafasi kote ulimwenguni bila shaka wala wasiwasi wa aina yoyote. Kisha una subscribe, baada ya hapo bonyeza alama ya kengele kwa sehemu salama ya wale wanaopokea taarifa hizi mbalimbali kutoka Tanzania na nje ya Tanzania. Lakini kubwa zaidi jingine, hakikisha unaacha maoni yako kuhusiana na taarifa hizi, nami niko tayari kuweza kuyasoma kama ambavyo utakuwa umeshakwisha kuiandika na ambavyo tumekifanya kwa wengine ambao wamekuwa wakijitoa katika kuhakikisha kwamba nao wamekuwa sehemu ya familia kubwa ya Dream Online TV katika kupokea taarifa hizi mbalimbali ambazo kwa hakika zimekuwa kivutio kikubwa kwako, ili pia kwa wengine mbalimbali ambao wamekuwa wakiachia maoni yako hili ambako kumekuwa na namna ya tofauti pia ya wapokeaji wa taarifa hizi kwa uhakika wa hali ya juu. Lakini pia nisome maoni ya wachache kati ya wale wengi ambao wameweza kuiacha. Anaitwa Kasimu Msela anasema kazi za mwalimu ni kuunganisha vipaji vya wachezaji ili wachezaji kuwa katika timu. Lakini pia mwingine huyu anaitwa Mhelela Brown anasema good say by Masingiza. Sigwema Mahenge anasema tatizo uhuru umekuwa shida sana Tanzania. Nimezidi kutoa taarifa hizo. Allen Mkongwa anasema sana. Ramadhani Mushi anasema bora kuongea mwenyewe wana kumekuwa na taarifa ambazo ni za kukanganya kidogo. Lakini pia kwingineko anasoma ujumbe mtu mwingine hapa ni Kachero Simba anasema na wewe wacheza kwanza kisha ndio tujadili kuhusiana na hilo wa pili. Hussein Hashim anasema jamani, like zenu nimewahi hapa, akiwa ni wa kwanza kuweza kulike kwenye taarifa. Kumekuwa na desturi hiyo kwa kipindi cha hivi karibuni pia. Lakini pia mwingine anaitwa Masha ya Eliza anasema Uchebe aende hila ameishiwa mbinu bwana. Pasco Pembamoto anasema Uchebe ni kocha, cha msingi tu atupangie viungo wenye kasi nzuri. Octavian Frank anasema Simba nguvu moja. Mimi ni kuambia kwamba baadaye tena katika taarifa zingine mbalimbali katika uchambuzi wa kina wa taarifa hizi mbalimbali ambazo kuchukua nafasi Tanzania na nje ya Tanzania. Kumbuka maelezo ya taarifa hizi mbalimbali unayapata kupitia hapa dawati la Dream Sports. Kwa mara zote tunaendelea kuchambulia na kukupa taarifa hizi mbalimbali kutoka Tanzania na nje ya Tanzania. Taarifa nyingine baadaye tena.